Mungu. Kwa hiyo walimu, Mungu awabariki sana kwa kuwafundisha watoto njia nzuri ya kumtolea Mungu. Hatutoi labda kwa sababu tunamsaidia yule tunayempa. Sawa jamani, eh? Niombe tu hichi kitu ukifahamu kwamba labda kama unatoa kumbariki mchungaji haimaanishi kwamba unamsaidia mchungaji, hata kama kile unachokitoa kitamsaidia, lakini hatutoi kumsaidia mtu. Tunatoa, tunamtolea Mungu, tunambariki Mungu kwa ajili ya maisha ya watumishi, na Mungu anakuja kwenye maisha yetu, anatubariki. Kwa hiyo niombe nitumie fursa hii kuwabariki walimu wa watoto pamoja na watoto, lakini pia niwapongeze wazazi kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeuonyesha kwa walimu, lakini pia kuwahimiza watoto kujifunza. Huo ni mwanzo, nafikiri ni sikukuu ya kwanza ya watoto. Ni sawa katibu, eh? Ya, kwa tunaamini kwamba kama kuna mapungufu yoyote labda kanisa tumeyaona yapo, ni sehemu ya kujifunza. Naamini kadiri tunavyoendelea tutaendelea kufanya vizuri zaidi na walimu wataendelea kubuni vitu bora zaidi. Kwa hiyo ukiona jambo ambalo halijakaa sawa, washauri walimu kwamba nafikiri kwenye eneo hili mngefanya hivi na hivi na hivi. Kwa kushauriana hivyo tutafanya mambo mazuri zaidi, badala ya kusema walimu wenyewe hawajui wamefanya nini vile, au mchungaji mwenyewe hajui, mbona alifanya hivi, alishika maiki kwa mkono wa kulia, maiki alishika kwa mkono wa kushoto. Tunaambia tu mchungaji, unajua maiki uliishika vizuri, unaishika hivi, si ndio jamaa? Unamuelekeza, sio mchungaji za mwenyewe, hata maiki mwenyewe hajui, kama vile sio kijana bwana. Mungu awabariki na wapenda, nisiwe msemaji mkubwa.